This opportunity. My name is Benjamin Wafula, Bunge la Wananchi, Coast Region. Mimi nataka kusema ya kwamba saa hii sisi wa Kenya tumechoka na hii serikali. Actually, kwa nini? Because wale wabunge wale sisi tulichagua watupiganie pale kwa parliament Nairobi, Kenya, wamekuwa wamesahau kazi yao. Actually tumeona mambo mingi sana ikitendeka katika taifa la Kenya. Tumeona mambo na kesi mingi zinaenda kotini. Tumeona kesi mingi zinaenda kotini, kama hii mambo ya SHA hata ilikuwa nullified na court, serikali ikajaribu kulazimisha. Tumeona serikali ya Kenya saa hii inafanya kazi hata bila finance bill for the first time in the history of Kenya, a government ambayo haina miguu, serikali ambayo yani inafanya kazi lakini haina finance bill. Where in the world umeona serikali inafanya kazi bila finance bill? Hii ni issue ambayo wabunge waliambiwa mapema na hawakusikia. Wabunge wa Kenya wamekuwa wakitufail kwa kila kitu, si mambo na security, si mambo na afya, sio mambo na mashule, hata hii mambo na university funding model wametuuza sisi kama wananchi ambao tulichagua hii serikali. Tumewapatia makataa ya siku kidogo sana wale wabunge ambao mko kwa parliament ya Nairobi, ya kwamba 2027 imefika na chuma chenu kiko motoni. We want to tell you that kuna mambo mingi sana Kenya imekuwa kwa kisa, vitu zinatendeka usiku na mchana, maajali mingi kwa barabara watu wanauawa kila siku, serikali iko inaangalia tu. Naona kuna magari mbili Nairobi, watu vijana wanapanda mpaka juu ya gari, gari na inaendeshwa. Kuna gari moja inaitwa Ambush, sijui ni akina nani. Yaani hii imekuwa kama Syria. Yaani vijana wanakaa juu ya gari, gari inaendaenda hivi, inaendaenda hivi, inaendaenda hivi, inataka kugonga hata magari zingine. Vijana wamepanda juu ya gari. Yes. Na serikali inaangalia na kuna maaskari kwa barabara. That is being nefarious on the side of the safety of Kenyans. Kwani zile gari ziko na nini Nairobi hapo? Who owns those kind of motor vehicles? Hatutaangalia Kenya ikienda the wrong direction na sisi tunaangalia. The past one week tumeona hiyo magari mbili Nairobi ambush, na kuna gari ingine hapo, kuna minibus mbili zinabeba watu Nairobi, zinataka kugonga watu, zinapita vile zinataka barabarani, na askari traffic wako kwa barabara. Sasa tunashangaa ati wale wanaenda wanaajiriwa na 50,000. What is that? We don't want to see such a darkness in our government. Na kama viongozi wa Kenya, wabunge, mbunge ndiye amekuwa mtu wa kwanza wa kuuza mwananchi. Hatuwezi laumu, mbunge ndiye ameuza mwananchi wa Kenya. Tunaenda mbali kupika siasa ya cheche huku na huku na huku na huku. Mtu kama Oscar Sudi anakuja anatuambia saa hii ya kwamba ati rais ati ataenda miaka 10. Ako sure namna gani? How sure is he? 2027 narudi uchaguzi, yeye kama hata yeye mwenyewe hajui kama atarudi ama atabaki pale. The likes of Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen and the likes of Kimani Ichung'wah wakae wakijua kwamba kuna hata wenye walikuwa hapo kina Moi na tuliwaondoa, wakae wakijua hapo, wakae wakijua kwamba mwananchi ataamua. Kura ya mwananchi ndio the lender of the last resort, and the Kenyan people will not be tired. Wadissolve hiyo bunge, miezi ikuwe imebaki miezi 3 tu, tutaonyesha red card.
Wabunge wetu wameenda kwa bunge na wanalala usingizi. Abduction inaendelea, wanaendelea kung'orota. We have seen a lot of abductions. Kazi ya mbunge ni gani? Representation na oversight. Kama mbunge wako ulimchagua wewe, na mbunge wako wewe kama mwananchi wa Kenya, wewe ndio ulimchagua na kurepresent your interests in the parliament, then it means he is subjugating his roles. He is not working the way you send him to represent you. Na sisi kama wananchi tunasema ya kwamba hii mambo si mambo mazuri katika taifa la Kenya. Na mimi nataka kusema hivi, nchi ya Kenya ni nchi nzuri sana. Ufisadi umezidi kila mahali. Tunataka kusema ya kwamba serikali imeshindwa kumalizana na ufisadi, ufisadi umezidi. Nataka kuongezea na kusema ya kwamba ukiangalia mambo na vijana na kazi hapa mtaani, ikifika Monday to Friday vijana hawana kazi, actually hakuna maendeleo inaenda, unanielewa? So what we are saying is wale viongozi tulichagua wametulet down. The Kenya government is no longer employing our youth so that they can have a daily income in their pockets, so that they can be able to be the cheerleaders of their children. We want a government that is working. Sisi during 1980s ilikuwa unaweza kula sima ya muhogo na mlere ama nyama, lakini sasa hata kupata sima ya muhogo huwezi pata. Agriculture imekuwa mbaya sana kwa upande wa serikali. Tunataka serikali ijaribu kutafuta mikakati ya wananchi waweze kupata elimu ambayo iko sawa katika universities. The university funding model, number one, has become a very, very bad model for this country. Most of young children are not going to the universities because the funding model that was put in several parts is not able to occur well and is not friendly to the parents. So, what am I saying? I'm saying this. I'm saying ya kwamba kama Kenya, masomo ya Kenya itakuwa mbaya, inamaanisha pia wale vijana tunalea watakuwa wabaya. Nakuja kwa mambo ya security. Security ni kiungo muhimu sana katika serikali ya Kenya. Security ni kitu muhimu sana, lakini wakati tunapata mandugu zetu wamekatwa na mateja mapanga kwa kichwa,
Yaani ya siasa, lakini
hiyo kitu haifai katika taifa la Kenya. Na sisi tunasema hivi, tuwe na umoja kama Wakenya, na mambo na security ni very very important, and I want to repeat. Tumeona watu wengi hapa Mombasa, wengine wamekatwa mapanga. Hawa vijana wanakata watu mapanga, serikali haijui mahali wako. Sisi tunauliza hiyo serikali hiyo. Hiyo serikali sisi ndio tunalipa ushuru na tumewaweka nyinyi kwa ofisi kuhakikisha ya kwamba kuna security. Security ni muhimu kwa serikali. Saa hii hata hakuna investor akiona hakuna security, inamaanisha ya kwamba ule investor hataweka miradi katika hiyo sehemu. We have seen so many people being subjected to insecurity in this country. And I, as a Kenyan citizen who was born in this country, I would like to comment on a number of issues about security in this republic. I was talking about security in Likoni alone, Likoni sub-county. The other week I was talking about security in Likoni sub-county. Kuna vijana miaka kati ya miaka 14 hadi miaka 18 wako na mapanga, wanakata watu ovyo ovyo, wanawaibia masimu, wanaibia pesa na mambo mingi. Hii Likoni area of Mombasa County haina security. Na Likoni is one of the most populated areas in Kenya. Number one unajua ni Pipeline Nairobi. Number two ni Mlolongo, and then Likoni number three. You can even Google and see. Lakini vijana wameteka nyara kila mahali, kwa hizi vichorochoro huku ndani ndani kuna mapanga. Tunataka kuambia security, wakubwa wetu wa security waweze kuangalia mambo ya security. Na mimi nataka kuongea hivyo na niko ngangari. Alafu mimi nataka kusema hivi kuhusu masuala na siasa ya Kenya, viongozi kama Oscar Sudi na Farah Maalim kutumia lugha chafu kuaddress wananchi, that one is very bad. National cohesion, watu wa national cohesion muangalie maneno vizuri, kwa sababu viongozi kutumia lugha chafu kufanya campaign mapema kutetea rais. Rais kama amefanya makosa lazima tumkosoe. Shida iko wapi? Akikosolewa shida iko wapi na amefanya makosa? Tuambiane ukweli. Sisi ndio tulimchagua huyo rais tukamweka pale, na sisi ndio tuko na democratic right. Tunaweza sema tukienda hiyo 2027 tutamtoa pia, hata wale wabunge wote wale, sisi ndio tuko na democratic right ya kuwatoa pale ama tuwarutishe pale. Sawa, hata mimi hiyo 2027 pia naweza simama, niko na democratic right ya kusimama kama mbunge wa Bumula. We are all Kenyans. Let us respect one another. Let us respect one another. Lakini kama viongozi watakuwa wanatoa matamshi machafu and then they are let scot free, the likes of Farah Maalim and Oscar Sudi, that is very bad example. That is a very, very bad example to the citizens of this country. We will not like leaders who will put this country into tatters, who will put this country into the miasma of deceit. We want leaders like Wamalwa Kijana, a good example to the generations to come. He was a leader who was capable, a leader who never used hate speech, a leader who always fought for the democracy of this country, a leader who fought for multipartyism in this country. Wale viongozi ambao wanaongea lugha chafu, tafadhalini, wacha Kenya iwe mahali iko, kwa sababu Kenya ni nchi kubwa kuliko mwananchi mtu mmoja. Kenya is bigger than an individual. Tusiweke siasa ya matumbo. Kama ni mambo ya maendeleo, nataka kuongelea hii mambo ya maendeleo kuhusu President Ruto. Tusaidie kitu moja, President Ruto, wewe ndio president na tusaidie kitu moja. Hakuna maendeleo umefanya. Mimi nakuambia ukweli, president, hakuna kitu umefanya. We cannot count. Umefanya nini? Mombasa County umefanya nini? Kitui County umewafanyia nini? Nairobi County umewafanyia nini? Nakuru County umewafanyia nini? Bungoma County umewafanyia nini? Hiyo ndio mambo tunaangalia. Wewe kama kiongozi wa taifa la Kenya, Tunataka rais mwenye mchapakazi kama Kibaki. Kibaki mwenyewe aliingia kama university ziko sita. University saa hii katika Kenya ziko over 200 universities in this country. Because Kibaki, he was an economist. Kibaki was an economist. We have seen projects zenye Kibaki alifanya that are really helping Kenyans. And I really want to say that during the first term of Kibaki regime, Kibaki was able to bolster the economic infrastructure of Kenya. Kibaki was able to bolster education in this country called Kenya. I've seen Masinde Muliro University was brought by Kibaki. Laikipia University, Kibaki. Kibabii University, Kibaki. There are so many examples of universities that I can give. Technical University of Mombasa, Kibaki. Technical University of Kenya, Kibaki. Thika Super Highway, Kibaki. Yes, he was a president and a half, and he lived to deliver for the Kenyans. Where are your projects, Mheshimiwa Ruto? Where are your projects? Kama ulikuwa unasema ya kwamba hapa hivi Likoni sub county, you actually told us ya kwamba utaweka affordable housing projects hapa kwa chief. Nyumba zilikuja za National Housing Corporation ziliangushwa na matingatinga usiku. 5 years, I think like 2 years ago, while you are still in the government. Saa hii Likoni Flats in Likoni sub county ziliangushwa nyumba. Wewe Mheshimiwa Ruto ukasema ya kwamba utajenga nyumba zinaitwa affordable housing project. We have seen none. Zero. We have seen none in Mombasa City. Where are your project, these affordable housing projects in Mombasa? Mheshimiwa Ruto, wachana na hii mambo ya kutenga tenga vitu. Unatenga, unatengea nani? You only have 2, 3 years remaining. Let us stand firm. Uhuru Kenyatta alikuwa ni mtu, ni rais. Azamani naongea hivi, alikuwa ni mlevi. Na wewe Ruto, wewe ni mtu wa kanisa na hujafanya chochote. Uhuru Kenyatta, I want to mention Dongo Kundu project in Mombasa. I want to mention Kibarani. I want to mention hizo feri mbili. Kuna MV Jambo na MV Safari. Hizo ni project zote za Uhuru Kenyatta. Nataka kusema ya kwamba nimeona Nairobi Expressway, hiyo ni ya Uhuru Kenyatta. Ndio nataka kuambia hii serikali, Wakenya wamechoka na nyinyi and you are living to that. Saa hii hata wewe Ruto nilikupea kura, lakini yangu saa hii I don't think that it is allowed and that is democracy. So kwa hivyo nikisema niko na democratic right ya kusema wewe kama president wa Kenya umeshindwa kazi. I have got the democratic right because I had the democratic right to elect you as the president of this Republic of Kenya. So I have the democratic right to also denounce you. Kwa hivyo sisi kama wananchi tumechagua serikali tufanyie kazi. Hatujachagua hii serikali itukandamize sisi, itudhulumu, na mnanyanyaza watu ambao wanapangaisha na hamtaki kuwapea kazi. Hakuna hata choo mmejenga.
Na kama mtu ako smart aniambie project moja hii Hustler Fund, Hustler Fund hata hakuna kitu inasaidia, kwa sababu Hustler Fund katika serikali ya Kenya wanakupatia shilingi 500, na hiyo shilingi 500 wanakata, ukitoa unatoa 460, na hiyo 460 bado iko na interest. Sasa shilingi 460 utafanya biashara gani? Nataka kusema hivi na kumalizia ya kwamba siasa ya Kenya imekuwa ni siasa ya manyangarau, ya kwamba siasa ya Kenya imekuwa ni siasa ya watu waongo. Kama rais mwenyewe amekuwa ni muongo, sisi tutapata kiongozi gani? Tunangoja wewe Ruto saa hii 2027 ukirudi utaambia nini mama mboga? Tunakungoja wewe ukirudi utaambia nini bodaboda? Na tunakungoja wewe ukirudi utatuambia hii bottom up policy ni gani?
Kwa hiyo
Na sisi tutachagua kiongozi mwenye tunataka na hatutaangalia hata wale watu wote walikuwa katika serikali ya Moi, hatuwataki saa hii. Tunataka mtu mpya kabisa. And be careful, uende uolewe 2027.
wenyewe walisema
Asanteni sana.